Hisia ambazo zinaandaliwa na mwandishi wetu Nicholas Mbai. Nicholas Mbai, iwapo unanipata, Wakenya kutoka maeneo ya Machakos wanasemaje kutoka eneo hilo kuhusiana na hali ya afya katika kaunti hiyo?
Shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, kuwa ni swala nzima changamoto za afya katika hospitali za kaunti, na nimeweza kufika katika hospitali ya Machakos Level 5 ambao imekuwa ikigonga vichwa vya habari mara si haba kuhusiana mara na migomo na huduma kutotolewa kwa njia ambayo ni shwari, lakini kwa sasa miezi kadhaa imepita hapa kwa kumekuwa na mgomo wa kitaifa, hapa kuja kuwepo na mgomo, shughuli zimekuwa zikiendelea. Na je, ni changamoto zipi ambazo wamekuwa kumbana nazo na kufikia sasa wanahisi kwamba ni mabadiliko yapi yanahitajika kufanyika katika sekta ya afya hususan katika hospitali za kaunti? Na hapa nazungumza na mkurugenzi wa huduma za afya katika hospitali hii ili kuweza kutupasha mengi katika mada ambayo tunazungumzia kwa sasa.
The permanent solution I would recommend is we need to be guided by national policies so that each county can borrow from those national policies as far as staff management is concerned, so that we don't have many strikes. Number two, the counties, us, we need to continuously engage our staff, continuously engage the unions, so that we can understand and go through these policies and ensure that what is supposed to be done to our workers is done timely to avoid disruption of services and strikes. But there's a national clinical officer strike which was called by the national office, but our clinical officers are on duty. This is because we've been engaging the unions, not only the clinical officers, all the other unions continuously, so that we can understand the issues they have as pertains the health workers they represent. And we've been solving their challenges, and that's why we can engage them whenever a strike is called nationally to ensure that services run normally in Machakos County. Our leadership has a policy of continuous engagement with the staff and also the unions. That's why our clinical officers have not gone on strike. But the other advantage we have in Machakos is that we've implemented the FIF Act. We have our hospital boards in place. We have our health facilities management committees in place. So, from the services we are offering, all the SHA reimbursements are coming to facilities. So if a facility A offers services and claims from SHA, the money comes back to the account of that facility. And then that facility management committee or the hospital management board with the hospital administration, they sit down, prioritize the hospital needs so that that money can be used to improve services to mwananchi. So FIF is improving services, operations and maintenance, commodity availability, gaps of equipment maintenance, so that we don't have any challenges with the disruption of services.
Naam, yamekuwa ni maoni yake kuhusiana na swala nzima, akihisi kwamba kufikia sasa hospitali kama kugatuliwa kwa afya nchini kumesaidia pakubwa kuliko ilivyokuwa katika shughuli nzima hii ikifanyika katika serikali ya kitaifa, na kwamba bado zipo changamoto, lakini 9:10 ni kuregesha studio kwa matangazo zaidi. Mimi Nicholas Mbai, kaunti ya Machakos.